My name is Natalie Masenya. Hi mom, hi dad, wherever you are. I'm inviting you to watch this. All the parents who are coming, you're welcome and will be your host. About the exam, it was challenging, but that's the way it should. And yes, it was good, and we promise we have one good thing about Kabarak is that.
Sawa.
My name is Natalie Masenya. Hi mom, hi dad, wherever you are. I'm inviting you to watch this. All the parents who are coming, you're welcome and will be your host. About the exam, it was challenging, but that's the way it should. And yes, it was good, and we promise we have passed and will make you proud. One thing about the school, one good thing about Kabarak is that it gives us experiences and makes us grow physically, mentally, and emotionally. Thank you.
Sawa.
My name is Natalie Masenya. And yes, it was good, and we promise we have passed and will make you proud. One thing about the school, one good thing about Kabarak is that it gives us experiences and makes us grow physically, mentally, and emotionally. Thank you.
Sawa.
My name is Natalie Masenya. Hi mom, hi dad, wherever you are. I'm inviting you to watch this. All the parents who are coming, you're welcome and will be your host.
Bila shaka, na hatimaye tutakuwa tukitafuta kujua jina lake kupitia kwa ndugu yetu Kevin Obwoga.
Kevin Obwoga, ina maana ana ratiba ya majina yote ya jinsia hii ya pili.
Ndio, ndiye mjomba hasa, mjomba wao. Kwa hivyo natumai ndiye atakayetupa majina halisi, jina halisi, jina kamili.
Wacha tumsubiri, wacha tumsubiri. Na tofauti na hilo la maandalizi, Bwana Kioko, sijui katika miaka ya hivi karibuni, miaka iliyopita, miaka ya kisogoni, tumeongelea kwamba maandalizi kimitambo na maandalizi yenyewe yenyewe tu. Sijui waonaje maandalizi kielimu, kiakili na kifikra kwa hawa wanaohafili leo?
Leo hawa wadogo wetu navyowaona na jinsi ambavyo nimetangamana nao kwa muda mfupi, nimethibitisha kwamba kama pana mahala pa kufanya unoaji wa akili basi ni katika chekechea ya shule ya msingi ya Moi Kabarak.
Yaani kwa ufupi, hapa pana duka la jumla jumla la akili na fikra.
Hata si duka, ni jiduka haswa, jiduka halisi la kunolea akili za hawa. Na yule kinara wao anaitwa Bi Faith Cheserem.
Huyu namtambua.
Ni dada mtulivu lakini mwenye macho ya makini sana. Ukimuona kavalia miwani yake, si kwamba kavalia tu, anachunguza mambo kwa darubini ya mbali.
Umesema kavalia miwani, karibu nipotoke kidogo.
Samahani sana, namaanisha kwamba miwani aliyoivalia ukiona.
Asante.
Muktadha wa maneno yangu bana.
Safi.
Wa pili ni nani huyu ndugu yangu Simiyu? Sijui kama unamfahamu.
Wa pili huyu pia ni, ili ni jina kubwa hili eh?
Jina kubwa.
Anaitwa Gladys Kemunto.
Huyo ni mwalimu ambaye amewaandaa wanafunzi wa gredi gani?
Ameandaa wanafunzi wa gredi ya pili, inaitwa PP2 Yellow.
PP2 Yellow. Na sijui tafsiri ya yellow ni gani, manake nimewasikia watu kama akina nani hapa, watu kama akina Chepkwony Richard wanasema yellow sijui ndio zambarau.
PP2 Yellow. Naam.
Wewe unasemaje? Ndio ukweli huu ama anapotosha huyu?
Hayo ni mapotoshi na matego ya kuongea. Hiyo yellow tutaita manjano hiyo.
PP2 Yellow ndio PP2 Manjano.
Manjano hasa.
Halafu yupo huyu mwalimu mtaalam amewaandaa wanafunzi wa PP2 darasa jekundu hilo.
Naam.
Ambaye anaitwa Bi Phyllis Konyaei. Sijui Simiyu unaweza kutamka neno hilo, jina hilo la pili?
Anaitwa Phyllis Konya A, Konya A.
Na wamekuwa sako kwa bako katika shughuli hizo na Bi Joan Rotich.
Asili leo.
Duru za kuaminika, sijui wewe umetoa wapi habari hizo, na habari nilizonazo pia kukuhusu sijui. Utathibitisha mambo hayo baadaye. Sawa sawa. Ndugu Simiyu kutoka kwenye upande wa mitambo, tunawaomba wanafunzi wote, kila mwanafunzi aketi na kutulia tuli, manake sasa wageni rasmi wamekwisha kuwasili na wanafika katika eneo hili wakati wowote. Viranja wote wakiongozwa na Jeremy. Nawaomba kwamba mwachukue viranja wote, mchukue nafasi zenu maeneo mbalimbali kuwatuliza wanafunzi. Hasa nitamuhitaji kiranja mmoja hapa karibu na mimi kwa ajili ya wanafunzi karibu na mimi hapa. Vile vile manake wakati wowote tangu sasa Ibra kavalia tai, utadhani ni ulimi wa ndovu.
Ndio mambo hayo bwana.
Wanafunzi waje waketi.
Walimu wanaowasimamia na kuwashughulikia wanafunzi hawa, tunaomba wanafunzi wala taksiri.
Naam. Na ningali namkumbusha kiranja mkuu, mdogo wangu huyu anaitwa Jeremy. Popote ulipo.
Jeremy ako kwenye bandi.
Jeremy yuko kwenye bandi. Basi yu msaidizi wake.
Tafutie mtu ambaye
msaidizi wake. Tangazo liko hapa, naomba mziki utulie manake tangazo hili muhimu sana. Tangazo kwa wanafunzi, tangazo kwa wanafunzi. Tangazo kwa wanafunzi, wanafunzi wa gredi ya 7 huko, wanafunzi wa gredi ya 5, gredi ya 4, gredi ya kwanza, pili na 3. Pana mwanafunzi amepewa orodha, fikishia. Ikiwa Bwana Wanyama amekutuma kwa Bi Rahab, fikisha ujumbe. Asante kwa kuleta na kuitikia mwito.
Moi Primary School, Kabarak. I want to welcome the parents from the PP2 graduation. We were doing exams and the exam was okay. I want to welcome the parents who are thinking of bringing their children in Moi Primary School. It's the best school in East and Central Africa. You are welcome. Thank you.
I start.
My name is Aurelius Marcus. I'm in 5 green, Moi Primary School, Kabarak. I want to welcome the parents from the PP2 exam was okay. I want to welcome the parents who are thinking of bringing their children in Moi Primary School. It's the best school in East and Central Africa. You are welcome. Thank you.
I start.
My name is Aurelius Marcus. I'm in 5 green, Moi Primary School, Kabarak. I want to welcome the parents from the PP2 graduation. We were doing in Moi Primary School. It's the best school in East and Central Africa. You are welcome. Thank you.
I start.
My name is Aurelius Marcus. I'm in 5 green, Moi Primary School, Kabarak. I want to welcome the parents from the PP2 graduation. We were doing exams and the exam was okay. I want to welcome the parents who are thinking of bringing their children in Moi Primary School.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Shughuli zinakwenda kuanza wakati wote tangu sasa. Namuona mwalimu mkuu Bwana Nelson Kiptoo akiandamana na mgeni wetu rasmi ambaye tutafahamisha jina lake rasmi kwa njia rasmi vile vile baadaye, kwamba wanaingia sasa katika eneo la ukumbi wakiwa pia pamoja na Reverend Chomjor ambaye ndiye kasisi katika shule hii anayesimamia maswala ya dini na ufundishaji wa imani katika shule hii,
Umeona venye kuitoa? Eh? Oh.
Masuala ya dini hayo.
maswala ya dini.
Naam.
Kwa hivyo bendi iwe tayari pamoja na mahafali wote pale walipo, manake shughuli zinaanza rasmi muda wowote tangu sasa. Ndugu yangu Simiyu.
Hiyo inaweza vizuri.
Ombi tu kwa wanafunzi wote, ombi kwa wanafunzi.
Eh.
Kama unajua wewe ni mwanafunzi, mwanafunzi mzuri haishi kuambiwa. Mwanafunzi popote ulipo.
Imehang. Hii imehang.
Roda, asante kwa kuwatuliza mbele yako hapa.
Kwa hivyo shughuli zetu zinafaa kuanza moja kwa moja, na nina imani hivi sasa tutakuwa tunasubiri kidogo tuone bendi ikituelekeza katika shughuli ya ufunguzi wa shughuli yote.
Uko na hiyo HDMI? HDMI ya program,
Kwa hivyo upande wako Bwana Kioko utatupa hali ilivyo upande huo kabla shughuli yetu haijaanza rasmi.
PDF umepewa ya program iko hapa.
Bwana Kioko, kutoka upande ulipo.
Taswira iliyopo hapa ndugu yangu ni taswira ya kuvutia kweli, kama nilivyokufahamisha, ni wanaskauti wanachukua hatamu sasa, halafu hatimaye watafuatwa na mahafali ambao kwa mbali naona mwalimu ama walimu ambao wanahusika nao wakiwaweka kuwa sawa, lakini tayari wanaskauti wako tayari.
Weke yuko. Nafaa kuangalia Kuna Hii ni HDMI.
Bendi pia imekaa ange na vyombo vyao vya kuchezea mziki wao siku ya leo katika bendi hii. Kwa hivyo mwalimu Chepkwony, tunaomba uelekezi wako kujua kama bendi inaingia sasa ama tungali tunasubiri kwa dakika ngapi hivi. Simiyu, kwako.
Naam, kwa hivyo hata mimi naisubiri sana hiyo bendi, manake huwa inaniongoa sana. Kila mara nikiwasikia wadogo hao wanapopiga vyombo hivyo
Pe time isome.
Sasa
inakupa motisha na nguvu kweli. Kwa hivyo tunamsubiri tu Bwana Chepkwony atuelekeze shughuli zetu zianze rasmi asubuhi ya leo, Bwana Kioko.
bendi inachukua hatamu, tunawapa fursa hii sasa pamoja na wanaskauti. Bendi narejesha kwenu.
Kwa hivyo wanafunzi tubaki watulivu, shughuli zetu zikiendelea.
Hiyo bandi kwa. Sound mmeleta?
Hiyo sasa ndio bendi ya shule
Eh?
inaingia kwenye jukwaa rasmi. Waweza ukaona namna walivyovalia mavazi ya kupendeza, kofia za kuvutia, soksi zenyewe za kuvutia sana, namna wanavyoingia wakipiga kwata, kikosi kizima cha wanaskauti chini ya uongozi wa mwalimu mwadhama Bwana Edward Chepkwony.
Eh? Tumia ingine.
Fahari ya shule haiwezi ikazidi hapo.
Imehang. Imehang. Oh, sawa. Weke kwa frame vizuri. Hivyo.
Wanaskauti, tutulie kidogo kabla ya wimbo wa taifa.
Bado wako kwa frame vizuri.
Tunasubiri mahafali waweze kutembea.
Wako kwa frame vizuri.
Video pia inachukuliwa wakitembea aste aste kurejea ama kuja huku katika eneo la mahafali.
Hapo.
Wanaskauti tunaomba kubaki hapo hapo.
Zoom, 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 zoom out. Hivyo.
Kwa hivyo huo ndio msafara wanaohafili leo, wanafunzi wa madarasa ya chekechea, wenyewe tunasema PP2.
Aya, songesha, songesha hapo kidogo. Songesha, songesha. Rudisha hivi kidogo. Hapo, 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 hapo.
Wanavuka daraja la kwanza, wanaingia katika daraja la pili ama daraja jingine. Bwana Kioko, upande wako na imani mambo ni mema, mambo ni mazuri kama tunavyofikiria. Kwa hivyo wanaskauti, mtazidi kusubiri tukiwangoja hawa wanaohafili. Hawa ndio wenye sherehe ya leo. Kujongea jongea, huo ndio msafara wao unazidi kukaribia.
Line haijakuja.
Wanafunzi, letu liwe macho tu, wala si mdomo.
Line ya imetoka huko. Hii ni HDMI.
Mahafali wanaingia kwa njia maridadi. Mwalimu ambaye ni Gladys Kemunto pamoja na mwalimu Joan Rotich wamevalia nguo zao rasmi za mahafali, kofia nyeusi pamoja na nguo ambazo kweli ni majoho yaliyoning'inia katika miili yao, mekundu mekundu na kuchukua wekundu wa rangi rasmi katika shule hii.
Nimeweka.
Naam, huo ndio msafara wenyewe. Hata miondoko yenyewe ni ya utaratibu sana.
Milango yenyewe utadhani kama nilivyokuambia unaingia paradiso kama si mbinguni sijui.
Paradiso yenyewe.
Imehang, imehang.
Umaridadi ambao upo hapa ni umaridadi ambao hauna mfano wake.
Naam.
Nilivyokuwa nakwambia, hebu angalia kofia zao zilivyovaliwa vizuri.
Bado imehang.
Maridadi sana.
Ni picha halisi ya jinsi ambavyo watakuwa wakishiriki katika mahafali yao miaka michache ijayo, wakiwa katika vyuo vikuu.
Iko sawa, iko sawa.
Naam.
Bado.
Tunaomba bendi irejee ama ije sehemu ya mbele karibu na wanaskauti, na mara wanapofika tunaomba kwa heshima zote, kwa heshima zote kwamba tusimame sote kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Inakuja hapa.
Kwa hivyo wanafunzi wote tunawaomba tusimame pamoja na wageni na walimu wote, tusimameni tafadhali kwa ajili ya wimbo huu muhimu, wimbo wa taifa. Kila mmoja ataombwa kutulia tuli. Huu ni wakati muhimu sana, wakati ambapo tunadhihirisha uzalendo wetu. Huu ni wimbo unaotukumbusha mengi kuhusu taifa hili, ni maombi vile vile. Wimbo huu ni wimbo unaoomba baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa tutulie sote kwa ajili ya bendi kutuongoza katika wimbo wa taifa na wanaskauti vile vile kutuongoza katika wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kwa wanaskauti.
E Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Tuwape makofi wanapoondoka. Asanteni sana wana scout pamoja.
Children, they can be able to do us happy, great things that we can be able to comprehend. Children, we want to pray that children also they can be able to fear God, even as we train them in the ways of the Lord, so that they can grow by it and they can be good and people who can be dependable on future. Let us train them in the ways of the Lord. That's my third point. Children are gifts from God. Two, children, we take also these children are a blessing from God. Let us train them in the ways of the Lord as they grow by it, and let us also be able to help them grow so that they can be able to be a source of security for you, and they will be able to take care of you even in your old age. The Bible says they will be a source of security even in the gate and even to tackle some challenges that they can be able to come to us. The Lord God bless His word. Amen.
Amen.
Thank you so much. God bless you.
Asante sana kasisi. Tumpigie makofi kasisi kwa maneno matamu kutoka kwenye maandiko matakatifu na pia kwa sala ambayo ametuongoza. Sasa katika kipindi hiki tunawakaribisha sasa wanafunzi kutoka PP2 Red na PP2 Yellow ili tutumbuiza. Haya ni matumbuizo ambayo yameandaliwa na wanafunzi hawa pamoja na walimu wa madarasa hayo, na tunawaomba mwalimu Phyllis pamoja na mwalimu Adis kwamba mwaongoze pamoja na mwalimu Joan Rotich, tuwaongoze hao wanafunzi kusonga mbele, manake ni wakati sasa wa matumbuizo. Ni matumbuizo nafikiri ya nyimbo PP2 Red, PP2 Yellow, alafu hatimaye patakuwa na mazungumzo yatafanywa baada ya nyimbo. Mazungumzo yatafanywa baada ya nyimbo, ni uimbaji kwanza kutoka madarasa hayo mawili. Kwa hivyo tunaomba wanafunzi wa PP2 Red pamoja na PP2 Yellow kujongea mbele kwa ajili ya uimbaji.
Naam, wanapozidi kujiandaandaa Bwana Kioko.
Naam.
Ni vyema pia tuweke wazi kwamba hafla hii ipo mbashara. Sijui wasemaje bwana.
Hafla ipo mbashara kwenye YouTube na Facebook. Naona mwalimu Joan ameamua kwamba tuanze na mazungumzo, japo ratiba inatuongoza kwamba ni nyimbo mwanzo. Nafikiri wameamua waanze. Nafikiri mipango yao ndugu yangu. Wajua kila chombo na wimbile wanasema.
Mpishi mwajie jikoni.
Eti na hawa ni walimu waliohitimu, walimu ambao sidhani kama pana walimu wengine katika taifa hili ama ulimwengu ambao wana tajriba na uzuri na utaalamu wa aina hii.
Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi hilo?
Katika ulimwengu huu na Kenya hii sijawasikia wengine.
Hapa hapa.
Huo kweli.
Huo ndio ukweli
iliyokamilika.
Naam.
Basi mahali pa upishi huo si pengine ni katika shule ya msingi ya Moi Kabarak.
Unasema hapa ndipo upishi unafanyika.
Penye wapishi wa aina yake.
Upishi unafanyika. Ndiposa kasisi alipokuwa akituelekeza amesema hiki ni kizazi cha kesho.
Eti
na lazima kiwe kizazi kinachoweza kutegemewa na jamii yote,
kwamba jamii ikafaidika, jamii ikaona ubora, jamii ikapiga hatua, jamii na wale wanaoshiriki katika maendeleo yote ya taifa.
Na ndio maana tunasema iwapo utahitaji haya kutimia, chimbuko la mambo haya yote ni Moi Primary School Kabarak.
Usimpeleke mwanao kwingine, hapa ndipo. Akawa ni mtu ambaye ana
Yellow, 3 off.
PP2 Yellow graduates, ready to entertain you. Welcome. The key to the future. So, where is the key to the future? Education is the key to the future. I am ambitious, very ambitious. I wish to come out there as teachers, doctors, lawyers, engineers, pilots, name. When is today? Yes, Isaac. The day today is my day. Wow, give him one clap. What is this? Hands. Hands to touch. What is this? Legs. Legs to walk. The last one. What is this? Speaking, I heard a rattling noise and the bones began to join together. Amen.
Amen.
Let us sing. Dry bones, Ezekiel prophesies to the dry bones for the joy to serve the Lord, and the head bone, and the head bone connected to the neck bone, and the neck bone connected to the shoulder bones, and the shoulder bones connected to the backbone, for the joy to serve the Lord. They were able, standing, able, standing, dry bones. They were able, standing, able, standing, dry bones. They were able, standing, above the Lord, and the backbone, and the backbone connected to the hip bone, and the hip bone
connected to the
backbone, backbone the joy to serve the Lord.
and the
Amen. Amen. May God bless you.
Amen. Teacher, teacher, we go.
Teacher, teacher, oh my sweet teacher, I remember when I came to school, cry like a baby, you carried me, you showed me love. You have taught me how to read and write. Now I can read, I can write, I can even speak in English. As you can hear.
Wanafunzi wao pia tuone wamepika kipi. Sisi letu litakuwa macho, Bwana Kioko.
Letu ni jicho tu, wanasema.
As I shine, I get to say bye-bye to preschool. Now I can say I'm no longer a baby. I'm standing before you to say thank you, my teachers. You have taught me how to write, how to read, how to draw, and not forgetting how to pray. Now I can say I'm no longer My heart, down in my heart to stay. I am so happy, so very happy. I have the love of Jesus in my heart. Happy, oh very happy. I have the love of Jesus in my heart. I have the love of Jesus, love of Jesus down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I have the love of Jesus, love of Jesus down in my heart. Down in my heart to stay. Love of Jesus in my heart. I am so happy, so very happy. I have the love of Jesus in my heart. I have the peace of passes understanding down in my heart. Down in my heart. Down in my heart, I have the peace of passes understanding down in my heart. Down in my heart to stay. I am so happy, so very happy. I have the love of Jesus in my heart. I am so happy, so very happy. I have the love of Jesus in my heart. I am a little graduate. I am too proud of me. I know my numbers and
Wako tayari kukabiliana na darasa ama grade ya kwanza.
Hawalii. Na wanasema walikuwa watoto wadogo wakilia, lakini sasa si watoto wa kulia.
Ni watoto wa kutulia sasa.
Sasa ni watoto waliotulia, wamekomaa eti.
Kwambia.
Wanasema wamekomaa.
Kwa hivyo tunazidi kutoa shukrani zetu kwa walimu ambao wanawalea watoto hawa,
Kazi hii wanayoifanya ni kazi ambayo inatambulika bwana.
na imani kazi walioifanya walimu hapa haina mfano.
Haina mfano. Sijui kama wewe unamkumbuka mwalimu wako wa chekechea.
Na mkumbuka mpaka jina,
Na ndivyo ilivyo. Unajua watoto wadogo wa kiasi hiki hawawezi wakamsahau mwalimu kwa sababu
hawamsahau mwalimu wao. Manake yeye ndiye aliyetia alama ya kwanza kwenye bongo zao.
ndio, na unajua wanasema katika elimu.
Our lives are burning bright. Knowledge is a guiding light. Happy graduation day. We have come such a long way. We have come such a long way.
1 year
older, 1 year wiser, 1 year taller and stronger and brighter. One step closer to be the best I can be. Thank you for helping me. Our lives are burning bright. Knowledge is a guiding light. Happy graduation day. We have come such a long way. We have come such a long way.
1 year
older, 1 year wiser, 1 year taller and stronger and brighter. One step closer to be the best I can be. Thank you for helping me. Our lives are burning bright. Our annual hallelujah mankind. Is anything too hard for me?
Say thank you.
Thank you.
Let us go and sit. Let's go sit.
Tuwape makofi, tuwape makofi wanafunzi hao. Tuwape makofi jamani wanafunzi.
Makofi mazuri, makofi mazuri kwa watoto hao.
Ceremony with us. Have a round of applause. A nice clap. And another one. And a heavy one. And the last one. Time flies. During our 3 years in preschool, we have learned, grown older and wiser. We are better than we started. Brutally. No more crying. A big thank you, great teachers, for giving us the best. We are grateful to our management. You gave us a safe and smooth stay.
Become grade 1. May God bless Kabarak. Long live Kabarak. Thank you.
Makofi kwake Jeremy.
Wote
Nakwambia langu ni jicho tu.
Kinamtiririka kama maji. Kunywa maziwa.
Bwana, hivi vitu mimi nikiwa mkubwa nataka nirudi chekechea mimi.
Chapati. Kabarak, nakwambia ni Kabarak.
Kwa hivyo tofauti na masomo pia vyakula vinachangia ukuaji wa mtoto.
Ukuaji wa akili na ukuaji. Karibu Bi Faith Cheserem. Tunatambua kazi yako. Tukiona mazuri haya tunajua ni chini ya uongozi wako.
Naam.
Kazi yako. Tukiona mazuri haya tunajua ni chini ya uongozi wako.
Naam.
Thank you so much. Our guest of honor, Madam Janet B., our head in Proverbs 22 verses 6, that train up a child in the way he should go,
And when he grows old, he will not depart from it. Each morning, my heart melts when I see those smiling faces that are followed by their warm embraces, which continually remind me of why I love teaching and how lucky I am to be part of their lives. When they first started preschool, there was much separation anxiety. This was time sure expectations were met. We moved through the year as our team glowing, learning and laying a foundation. You've entrusted us the most important thing in your life, your child. We can't tell how much we appreciate this. Thank you for allowing us to be part of your family during this time, parents, and you, the learners who are graduating today, to exit the preschool, as they've told us in the poem that they're saying goodbye to preschool. For sure, our babies, PP2s, we will miss you so much. Thank you once more, dear parents, for your thoughtful planning and time investing in the lives of each and everyone.
Zazi, karibu.
The head teacher, Moi Primary School, Kabarak, Mr. Nelson Kipto, the deputy, Mr. Mutende, the chaplain, teachers present, parents who are here with us today, class PP2 yellow parents, raise your hands kama mmekuja, PP2 parents. Asanteni sana. Our guest speaker for today, Madam Janet B., our distinguished pupils who are graduating today, PP2 yellow and PP2 red. On behalf of the parents of PP2 yellow, I would like to make some brief remarks. But first, before I make the remarks, I would like to say that my name is Robert Limo. I've come here with my wife, Laura, she's there. And we have also Hope, who is graduating today, and Chamat, who is in grade 1. So we thank God for this day. When I listen to what the pupils have presented, how the day has started, what the Reverend has said, the chaplain, indeed, today is the day of gratitude. On behalf of PP2 Yellow parents, this is to just say that we would like to thank God, indeed, for all that is done, for the protection that is parents to take care of them. Secondly, our gratitude would like to go to the school administration led by the head teacher, the deputy, the various teachers, head of departments, the PP2 teachers, and the supporting staff, of course, the teaching and non-teaching staff.
We really want to thank you so much for all that you do. We want to specifically also thank our chaplain, Reverend Chemjor, for the spiritual nourishment he gives to our children. And also, we want to thank him as parents because he also helps our kids with the teething problems. Saa zile watoto wanatoa meno, wanakimbilia Reverend Chemjor. And so we want to thank you. I was actually thinking that we need to, maybe the school needs to consider renaming your office the chaplaincy and the teething department, because you really do a very good job on that sector. So thank you, Reverend. We thank God for your blessed hands, and may you continue to do the same. Thirdly, we would really, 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 as parents, want to thank our teachers, our beloved teachers from baby class all the way to PP2. Teacher Gladys, thank our teachers, and also in the country. May the fruits of your womb be blessed. Your children, wherever they may be, or the plans that you have in that sector. May God really bless you. The offspring of your livestock and the produce of your land is blessed, and the calves of your herds and the lambs of your flock is equally blessed. May your basket, when you go for shopping or ukienda kutafuta mboga kwa shamba, our teachers, the kneading bowls, when you are making chapati for your families or for your children, the cooking soup, when you're cooking and doing everything in the kitchen, may they be blessed. May your hands be blessed. You are blessed when you go out. Wherever you go, you step out of your houses, you step out of the office, just know that God blessing you today. Go out. In Jesus' name. And also obeying the parents at home. The willingness to learn, going to class and trying to understand the mathematics and all the appreciate your kids. And also, we appreciate you for the desire to learn. From our parents, we would like to recognize some of you. And I want to thank you wholeheartedly, parents. And it's been such a pleasure to work with you in PP2 Yellow. I thank the school, the office that I've entered, that have gone by. We thank God for you. We would like also to wish you Merry Christmas and a blessed, fantastic 2023. As you go to grade 1, I know we will have a whole 2 months to be with you at home. We will try as much as possible to keep you busy. And we hope that also the teachers are sending you home with some assignments. And I like the Swahili of our MCs. I believe the same can be transferred to our kids so that they can be very good in Swahili. I'm very poor in Swahili myself, but I try. So thank you so much for this day. And back to you, the MC. Thank you so much, and God bless.
Asante sana Bwana Limo. Tumpe makofi Bwana Limo.
MC wenzetu. I hope at the end of this session nitakuwa nimejua kidogo. I'm here to represent the parents of PP Red and my phone. Good morning once again. The head teacher, Mr. Nelson Kiptoo, Deputy head teacher, Bwana Daniel, the guest speaker, Mrs. B, Janet B, the senior teacher, Madam Faith, all teachers, members of staff, the chaplain, who is now in charge of teaching, parents following online, and the young boys and girls who are seated before us today, all the staff of Kabarak Primary School, good morning. The technology is really challenging me. I think I'm very aware today is about, let me just use my paper. It's challenging really. My paper. It's challenging really. Online and the young boys and girls who are graduating today. This is indeed an auspicious special day of your schooling journey. I'm very aware that today is about the children, and as such, my speech is largely aimed at the special young people sitting in front of us today. Don't they look fantastic? Ones in the present state they are. As parents, today as we pay tribute to the young ladies and gentlemen of tomorrow, we know that they have started their remarkable journey towards achieving.
Thank you very much, our very able MCs today. I will request our learners to maintain silence as we near the climax of this ceremony. Our chief guest this morning, Mrs. Janet B., who is the acting ECD coordinator, Rongai Sub-County. Our invited guest, Madam Edith Imbai, who is the ECD coordinator, Njoro Sub-County. Our head teacher, Mr. Nelson Kipto, in absentia. The senior teacher, ECD, Madam Faith. All the senior teachers present, all our staff, our beloved parents, the ECD graduates 2022, all the other pupils in this ceremony, ladies and gentlemen, a very good morning to you all. How do you do? I'm humbled to address you this morning on behalf of our head teacher, Mr. Nelson Kipto, who was with us here briefly earlier on, but left due to other official engagements that he is involved in. However, he sends his greetings and best wishes to the graduating class of 2022 and to all of us. We gather here to witness a very important day in our calendar of events as a school, the PP2 graduation. A day when our little ones are saying bye-bye to preschool as they look forward to joining the primary school. Isn't it the joy of every parent to witness their children excel in every sphere of their lives? This is one of in every sphere of their life in our hearts. We thank God for the opportunity to nurture all these 59 young ones graduating today. As the management of this prestigious institution, we are satisfied that they have covered all that they were needed to and that they are very ready for the next level of their academic journey. Credit goes to our devoted teachers in this section, led by the senior teacher, Madam Faith, who have worked tirelessly to nurture these young ones. Your commitment, dear teachers, is unrivaled, and indeed, we thank you. May the effort you put in never go. But I believe we have made arrangements such that you can be with us online as we are already. That you found it worth to entrust us with your children for choosing Kabarak as a place where your young ones will begin their academic journey. We assure you that they have gained the momentum for their academic plan to take. To appreciate you for guiding us and leading the way as we nurture these children in spiritual affairs. Your department cannot be underestimated and what you do to us as a school. We believe that our learners, apart from academic excellence, they have also gained mileage as far as the spiritual lives are concerned. Thank you always, and God bless you. Graduates, the PP2 class of 2022, we are proud of school for the ECD section today, for the long holiday. We request you that you pick your children by 3 p.m. today. They will report for the next term's opening on Wednesday, the 25th January 2023 by 7 a.m. Thank you all for listening to me. Merry Christmas to you all and Happy New Year 2023. At this point in time, it's now my most humble duty to welcome our chief guest, Mrs. Janet.
Our head teacher in absentia, our deputy head teacher, our clergy, who have been told is the new doctor of the teething problems in the ECD section, my colleague, Madam Representatives, teachers, the graduates of today, and other learners. Good morning. Good morning once more. Fine, thank you. Graduates, can you wave to me? Can you give me high five? Thank you, thank you so much. Allow me to welcome my colleague to greet you before I continue.
Our chief guests who are the graduates, all protocol observed. My name is Edith, and they are working by doing, and we appreciate CBC, and we are working together with all the teachers to make sure that CBC takes off comfortably in ECD. To the parents, let us nurture the talents of our children. We've seen all the professions as they've presented. Thank you very much. Once more, I'm humbled. Thank you.
Thank you, Madam Edith. Can we clap for her? Thank you so much. You know, in African tradition society, you don't walk alone, right? Because sometimes you might fall down and there are people who know the drugs that you take. Sindio? Thank you so much. That was just on a light note. I'm very happy to be here this morning to officiate this auspicious occasion of the graduation of our ECD section. I'm happy because it has always been my wish that one time I'll enter this school. I've been to the primary, the secondary section and the university section, but I've never been to the primary section. And this day, thank you. Any problem? Thank you. Any problem? Because they'll have a seamless transition to grade 1. Seamless in that you already have a primary section in our section in your school, and most of the learners are made aware that will come to this school. So these ones will not have any problem. I also want to thank the school for being compliant to the Ministry of Education guidelines of not having parents during third term. That is something also to be admired. Today, our learners are going to be awarded with certificates and the gifts. Please, parents, when you get these certificates, laminate them and put them where the learners can be seeing them every day. This will encourage them so that they be admired because, as you know, all our learners, the policy states very well that PP1 is 4 years, PP2 5 years, so that by the time they transit to grade 1, they are 6-year-old. That is something which I have noted, and we are so grateful because you follow that. Children, can you look at me? Watoto mpo? Ebu inueni mkono niwaone kama mko. Very good. Them. Wangapi wanataka kuwa pilots? Hey, hii shule iko na pilots peke yake. Clap for our pilots. President. Wangapi wanataka kuwa president? Presidents ni wengi. Hey, clap for our presidents and the governors. Very good. Mwingine amesema KDF. Wangapi wanataka kwenda KDF? Very good. Let's clap for them. Congratulations, our children. You can be what you want to be if only you work hard. Next year, when you go to grade 1, I'm now talking to the learners. Mutakuta mwalimu mwingine wa primary, si ndio? Watoto mnaniona? Mnaniona? Very good. I know their attention span is very short, and already they have started switching because it is 12. They are supposed to be eating lunch or something like that. But also, when you go to the new school, watoto nimesema ukienda shule gani? The new?
Respect your teacher. To respect who? Very good. Respect that teacher and even respect the other teachers. And also, we should respect and refine them. And also, children, when you go home, I've said when you go, please enda usome kitabu yako pole pole. Sawa sawa? Especially for our PP2. Saa hizi si mumemaliza PP2? Kesho mzazi asikuamsha aseme you are going for extra classes. Si mshamaliza? Sawa sawa. Read, play, play kabisa paka urarue nguo. Si ndio? Very good, very good. And lastly, children, take good care of your bodies. Very good. Who can show me her private parts? Teacher, give me one child to show me her private parts. Don't laugh, it's not a laughing matter. Do you know that song that says no one should touch my private parts? Aya, I'm going to teach you a song. Can we stand? Aya, kila mtu aniangalie, kila mtu aniangalie. Kila mtu aniangalie. You know they are already sleeping. Hivi unaona haina watu? Tafadhali usipitie kwa hiyo barabara. Kwa nini tunasema hivyo? Ukipitia kwa hiyo barabara unaweza kuta kidnappers, alafu wakuibe. Wakisha kuiba wakupeleke kwao, alafu mama yako na baba yako hawatawahi kukuona. Unataka kuibiwa? Mnataka kuibiwa? So do not walk on those roads alone, not unless you are accompanied by your parents or by somebody else. To lie on you. Mtu asikulalie, asema ulale, akulalie. Tumeelewana? Mtu asifanye nini? Online. Parents, good afternoon. I want to appreciate all of you. I want to appreciate all of you for the support that you have accorded the school in providing school. This is because you are the first teacher. This is because you are the first teacher of your child, especially the mothers. Them the golden words like thank you, excuse me, I'm sorry, may I, and please. CBC will always involve, parental involvement and engagement will be key. Parents, make sure that you work with the teachers to identify at an early age the talents of the children so that you can nurture them and stimulate them when they are still young. Stay with your child, parents, and if need be to travel up country, please travel with them. Statistics have always shown that cases of defilement in our children have always been done by people known to them, and more so close relatives. Please make sure that you accompany your child. Look at what your child is watching in the TV, in the computer, and if you how to raise your child. Provide a balanced nutrition for your child at home. Do not just give them carbohydrates, but provide a balanced diet. Discipline your child, but do not harm your child. Take time to know your child. Bond with your child during this time. Encourage them. Love them, but do not beat them for not exceeding expectation, because you get time for your children. I can see some laughing there. Finally, parents, evaluate yourself. Would you want your child to be like you when they grow up? If your answer is no, go behind every successful man, there is a woman, because women are always progressive. And behind every unsuccessful man, there are two women. Behind every successful child is a dedicated teacher and a responsible parent.
Katika maisha ya binadamu, sio ndugu yangu?
Ndio hivyo.
When we came in, care of our belongings, I remember I bought so many bottles and sweaters and all that. But now we can take care of our things and we are graduating. And this cake here symbolizes that we have had so many things. Bang, there is one.
Wazi.
Itakuwa pia ni kichocheo kwamba katika maisha afanye mahafali mengi zaidi.
Hivyo ni kumbukumbu na vile vile ni kuweka muhuri kwamba katika maisha kuna matamu katika elimu.
Ni kweli.
Kuna matamu katika elimu. Kwa hivyo hata
Very sweet.
Lakini the roots
The roots are bitter. Kwamba yale mapito kabla hujafikia kuwafili mambo mawili matatu ambayo pengine yataonekana kama vikwazo, lakini hatima ya yote ni yao.
utapitia mengi, Naam, na mshawasho utakaokuwa nao ili ukusukume kufikia kiwango unachotaka.
Na mimi na imani keki hii pia itajenga kiu ndani yao.
Bila shaka, na ndio maanake unamuona ndugu yetu Bwana Wanyama alipoketi, anachunguza chunguza taratibu ukweli wa kauli tunayotoa kwamba keki na utamu wake, na ni ishara murua kwamba ni utamu wa elimu baadaye.
Naam,
Mgeni rasmi anapokezwa keki na mwanafunzi.
Ehe.
Hawa ni wanafunzi ambao tu wanawawakilisha wanafunzi wenzao,
Si kizuizi.
Jinsia mbalimbali.
Kikwazo ni ari ya mtu.
Kilichopo ni ari tu na msukumo wako na matamanio yako katika maisha.
Naam.
Pasipokuwepo na ari na mitazamo na ndoto ambazo unaota. Na unajua wenyewe wanasemaje? Wanasema ndoto ya mchana ndio ndoto nzuri.
Hiyo usingizi ni
Ndoto unayoiota ukiwa macho Ndio ndoto nzuri ile.
ndio ndoto hiyo. Hizi zingine ni danganya toto jina.
Nyingine danganya toto. Kevin, tunaomba ututendee haki bana.
Kwa hivyo hali ilivyo na imani hii itakuwa kumbukumbu kwa wengi.
Naam.
Watoto wenyewe, wazazi na imani hata shule.
Bila shaka inaweka wazi.
Kumbukumbu nzuri kwa shule bwana.
Kumbukumbu nzuri. Na ndio manake unamuona naibu mwalimu mkuu anapopangusa kinywa chake baada ya kuonja keki ile akiwa na kasisi,
Naam. anathibitisha ukweli wa mambo.
Wanaweka wazi kwamba kweli haya ni matamu ya maisha, utamu wa maisha, Naam.
Utamu wa maisha, asali ya maisha.
Ni kitengo hiki cha ukataji wa keki na
baada ya shughuli.
Baada ya shughuli. Manake najua unachoandama wewe, najua unachoandama. Najua unachoandama.
Kwa hivyo na imani muda unakwenda, tusonge mbele.
Tumpe fursa Daktari Ruth. Sasa tunaweza kusonga mbele katika sehemu inayofuata kwenye ratiba yetu. Na kinachofuata sasa ni sehemu ya kutoa zawadi na kutoa pia vyeti kwa wanafunzi. Vyeti kwa wanafunzi hawa wa chekechea baada ya kuhitimu na kufikia hatua ya kujiunga sasa na kitengo ama madarasa.
Kwa hivyo kama sijakosea, unasema ni wakati wa kuwazawidi.
Ni wakati wa kuwazawidi, si kuwazawadi.
Kuwazawidi.
Kuwazawidi. Na kitengo hiki tutamuomba mwalimu mwandamizi Bi Faith Cheserem awe tayari kutuongoza. Mwalimu wahusika pia tunaomba kuwaandaa wanafunzi hao ili watakapoitwa.
Naam.
Tukumbuke kwamba pia wadogo hawa sasa wanahisi njaa.
Naam.
Kwa hivyo Bi Cheserem, mahali popote ulipo,
naona ndio anafanya fanya maandalizi ya na kuna tangazo ulitoa, naomba pengine ulirudie tena tangazo hilo mwalimu.
Tangazo lipo kwamba Kabarak zitakuwa ni interview ama usaili ambao unahusu kuwaruhusu wanafunzi kujiunga nasi katika gredi ya kwanza mpaka 6 na vile vile gredi ya PP2 kupata elimu utanukia
Moi Kabarak.
Na vile vile unajua tunasema ukitaka kupata asali basi mwandame nyuki, lakini usimkumbatie.
Mwandame nyuki.
Hapa ndipo tulipo na mizinga ya asali. Na asali yenyewe ni elimu nzuri tu.
Asali mfuate nyuki. Wengine wanajenga mizinga wenyewe.
Wenyewe wanachonga, wanaishia kujenga na kuchonga mizinga.
Na inakuwa hata raha zaidi.
Inakuwa raha zaidi ndio wenye kurina na kupokea.
Kweli.
Unajua wapo wengi wanaoiga tunachofanya katika shughuli zetu za Baiskeli tu.
Kwa baiskeli. Naam.
Na nafikiri hizo ni kauli ambazo wanahitaji kujua wengi, wasiishie kuingia kwenye baiskeli badala ya kubebwa kwa ndege.
Sawa.
Cheserem anaomba kuchukua nafasi yake sasa.
Kina
habari kwamba jina lako litaitwa na ukawa unaficha ficha.
Sasa leo yanakuja wazi.
Wanasema pembe za ng'ombe hazifichiki bwana.
Basi nafikiri hata hapo hapo ni sawa. Hapo hapo ni sawa.
Hello. Babies, graduates, please, let's get seated. Get seated, please. Sit down. Hello. Step of awarding the certificates plus a present from the school to the graduates. I'll call the names randomly and then they'll come this side to pick their certificate plus the gift. I kindly request our chief guest, please, Madam, help us award these graduates. Thank you, madam. Thank you, madam. Tamara Chebet. Tamara Chebet, come. Tamara.
Tamara Chebet.
Tamara Chebet.
Kwanza kuitwa katika orodha.
Rita.
Rita.
Rita Cheptoo. Labda pangekuwa na naam, mwenyewe ndio huyo amejitokeza.
Rita, come.
Huyo Rita Cheptoo akikabidhiwa cheti chake.
Prince
amejitokeza. Safi kabisa.
Ikiwa Simiyu uliweka chini ya maji wanasema wenyewe. Basi Namanda, Mwalimu Kevin,
Precious and Princess Precious.
Richard Chepkwony. Haya majina tutayasikia hapa hapa tu.
Princess. Panda.
Ala.
The twins.
Mabinti zake mwalimu.
The twins.
Mabinti zake mwalimu. Wajua mwalimu nani huyu?
Rahab.
Rahab mwenyewe. Jamani, tuwapigie makofi na vigelegele.
Precious Modoni.
Hao ni pacha.
Pacha.
Hao ni pacha.
Hawa ni pacha.
Usije ukasema mapacha, sema pacha.
Hata ni pacha.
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 Ukisema mapacha tunakunukuu vibaya.
Binti Mwalimu Rahab tafadhali. Huyo binti asiondoke hapo mpaka mwenzake afike. Wote wawili wapigwe picha pamoja.
Princess Wamboi.
Hao ni pacha. Heko.
Wanasema furaha ya mzazi ni mtoto kucheka.
Eti bana. Hao.
Blessings Chebon. Blessings Chebon. Blessings Chebon.
Blessings Chebon.
Blessings Chebon.
Sijui kama unafikiria ninachofikiria.
Mimi pia pana jambo limekuja akili sitaji.
Alpha Kibet Sang.
Semi.
Alpha Kibet Sang.
Umesema wewe, si mimi.
Blessings Chebon.
Blessings Chebon.
Alpha Kibet.
Huyo ni Alpha na koja la maua.
Blessings Chebon.
Huyo ni Blessings.
Alpha Kibet.
Unajua Bukala ako hapa hapa. Sijui kama atajitokeza.
Thank you so much, our guest. God bless you. Kindly, Madam Edith. Kindly, Madam Edith.
Duru za kuaminika
Help us award.
Naam.
zinasema wapo walimu wengine utawasikia majina yao yakitajwa hapo.
Punde si punde.
Mmoja akiwa sijui kama ni kweli, ni jina Madegwa nililiona mahali, sijui kama ndiye
kwenye orodha ya wanaohafili.
Tathibitisha papa hapa.
Sam Netai. Sam Netai.
Sam Netai.
Sam Netai Onkerio.
Huyo anajitokeza yoaja. Huyo ndiye Sam akipokezwa cheti pamoja na zawadi nyingine
Mbashara kupitia kwenye YouTube
Blessings Chelagat.
Naam.
na Facebook.
Kabisa.
Labda unakumbana nayo unashangaa ni kupi huku. Siku ingine si Ulaya, ni hapa hapa Kenya tu.
Papa hapa. Papa hapa.
Katika gatuzi la Nakuru.
Kaunti ndogo ya Rongai.
Ethan Kigen.
Ndio.
Ethan Joy Cherotich Kiplagat.
Shule tajika.
Siku ya mahafali.
Joy Cherotich Kiplagat.
Wanafunzi ili kujiunga na grade ya kwanza.
Grade ya kwanza.
Ethan.
Grade ya kwanza. Na kama tulivyodokeza ni wanafunzi ambao wako tayari sana. Wako tayari sana kuandama elimu yao ili kuwafikia ndoto zao.
Naona ari walionayo haina kifani.
Ndio, ni raha kubwa. Ni raha kubwa. Ndugu Simiyu, nilipokuona ukiwa pale unapigwa picha na bintio, nikakumbuka vizuri sana mwaka jana mwalimu Wanyama Masika alikuwa mwenye furaha tele siku kama ya leo tu,
Naam. Mwaka huu mwanzo mwanzo.
Mwanzo mwanzo mwaka huu, mahafali yaliyofanyika hapa hapa shuleni. Alikuwa na mwanawe aliyekuwa akifuzu vile vile.
Naam, sasa nakumbuka.
Joy Cherotich.
Naam. Pamoja na nani mwingine anayefuata Isaac huyo?
Ashley Chepkemoi. Isaac.
Isaac alafu Ashley Chepkemoi.
Ashley.
Ashley. Anayefuata Ashley ndo nani?
Nilikuwa nafikiria.
Thank you so much, madam. God bless you. I welcome our class rep.
Naam.
Damian Kipto.
Damian anaombwa.
Then Kara Nyokabi.
Kama unafikiwa wewe.
Kara Nyokabi. Damian, then Kara. Damian.
Hapo kwa Kara pia tunamhongera Bi Purity.
Governor Nakuru.
Ndio mzazi wake tafadhali.
Asante sana mwakilishi wa darasa. Hiyo picha wagivu nzuri sana.
Mr. Kioko.
Bwana Kioko.
Angela Mudhini. Angela and Abigail.
Angela and Abby. Wapo mahali wanajitokeza pacha wawili hao. Abby na Angela.
Angela.
Wapi makofi yao jamani? Makofi ya Bwana Kioko pia.
Angela.
Yapendeza sana kuona hatua kama hizi za kimaisha, inavutia sana.
Abigail.
Na subiri wakati wa Bwana Namanda pia. Bado.
I know him.
Picha nzuri sana Bwana Kioko, hongera sana Bwana Kioko.
I know him. I know him.
Hongera kwa wadogo hao, hongera kwa mama yao pia nimemuona.
Aida Madegwa.
Inavutia. Bwana Alexander Vukala Madegwa.
Aida Madegwa. I know him. I know him.
Kama mwalimu Vukala yuko karibu, tunaomba pia uje kwa sababu ya picha hii. Akiwa hayupo karibu, Bwana Madegwa tafadhali.
Nakwambia
I know.
Hatua kubwa hiyo.
Joel Kiprono Eli. Next. Stephen Letoya Kiprono.
Lentoya. Jabali Kiprop.
Jabali Kiprop. Jabali Kiprop.
Jabali Kiprop. Then Ashril Zaraya Onyango. Jabali Kiprop. The parent is here with us. He was our guest. Welcome, sir. Jabali. Jabali Kiprop. Jabali.
Huyo ni mwanawe daktari na injinia. Raha ya mzazi ni kufaulu kwa mwanawe.
Kabisa.
Pana.
Keila Wangoi Kitui.
Pana sana.
Inaonyesha
Keila Hope Kayan.
Bwana John Kwambai.
Kwambai mwalimu. Asante sana Bwana Kwambai.
Keila Wangoi.
Sasa huyo binti yake mwalimu.
Huyo ni binti mwalimu.
Bi Recho.
Mwalimu Recho. Naona pia jinsi ambavyo moyo wake unachanua kwa pia jinsi ambavyo moyo wake unachanua kwa Rimatoi.
Ehe. Picha nzuri kabisa hiyo.
Jezel Antonio Ngao.
Jezel.
Jezel Antonio Ngao. Rimatoi, come. Thank you so much, our class rep, PP2 Red. God bless you. Thank you so much. I kindly request our chaplain, please.
Kasisi mwenyewe aje atusaidie katika kutuza sasa.
Sasa
na leo naona ameongezewa madaraka masuala ya meno.
Hivi wewe uling'oa meno yako yote?
Antonio.
Una uhakika?
Yapo mawili naona ni kama sikung'oa.
Basi sasa huduma hiyo utaipata huko huko. Kama hujui afisi yake nitakuelekeza bwana.
Asante sana kasisi Bwana Jemjor Julius.
Anafanya kazi kubwa sana.
Kazi yake inasikika.
Kazi kubwa sana
na inapendeza. Yenyewe inaitwa mwito.
Huo ndio mwito.
Chelagat. J Israel.
Yeye aliitwa akaitika.
Chelagat.
Naam.
Na tunapata chemchemi ya baraka kupitia kwake.
Kweli hakika hilo.
Nafikiri leo Mwalimu Richard Chepkonya akiitwa, hatoitwa kwa kawaida.
naam,
Ataitwa kwa kina samawimbi, kipaza sauti.
Kweli.
Ili aweze kusikia mwito.
J Israel.
J Israel.
J Israel Rich.
Naona ni kama yupo pamoja na mzaziwe.
Naam,
nzuri sana. Mzazi yupo karibu.
Mzazi yupo karibu.
Tabasamu lenyewe laonyesha jinsi mambo yalivyo.
Nikwambia ni raha kubwa mzazi kuona mtoto akifuzu.
Raha nzuri bwana.
Ina raha yake.
Waona hilo busu la mama kwa mwanawe.
Eti.
Hilo si la kawaida.
J
Vyeti vinazidi kupokezwa kwa wale wanaohafili leo. Na hiki ndicho kilele Bwana Kioko, wasemaje?
Hii ndio sehemu iliyokuwa ikisubiriwa zaidi.
Naam.
Na ndiyo sehemu ambayo inathibitisha kwamba shughuli za leo kweli zimefikia nafasi yake.
Noel Abigail Mburu,
Naam.
Na kiwango chake. Manake hapo ndipo walipokuwa wakisubiri.
Kabisa.
Wao walipoamka asubuhi walikuwa wanakwambia kwamba leo tunakwenda kwenye mahafali. Kitendo chenyewe umekiitaje man?
Kipi hicho?
Noel Abigail.
Hiki cha Cha kuwepo katika shughuli hizi.
Huko ni kuhafili.
Tunawaita mahafali hawa, lakini kitendo chenyewe Hafili.
Kitendo chenyewe ni kuhafili. Hafili.
Ndio graduate.
To graduate.
Kuhafili.
Kuhafili huko.
Alafu
Thank you so much, our school chaplain.
Mwenyewe aitwa
God bless you. To close us, Close the chapter with us and sum up everything.
Muhafili. Kisha sherehe yenyewe mahafali.
With humble duty, due respect, Mr. Deputy.
Naibu wa mwalimu mkuu
Mutende, kindly help us award this.
Amefua uji bana.
Amefua uji kweli kweli.
Angalia jinsi suti yake ilivyomchukua.
Lavin.
Suti ima bambam. Utadhani kazaliwa nayo suti hiyo.
Kwa mbali ninamuona mwalimu mkuu Bwana Nelson Kiptoo.
Lavin.
Naam.
Anaingia kwa namna yake taratibu.
Naam. Tunamkaribisha zaidi, shughuli hazikumruhusu lakini angalau amefika kutupa baraka zake za mwisho.
Karibu sana mwalimu mkuu.
Wenyewe wanasema la msingi ili tusilisahau bwana.
Sadia Chebet Rerimoi.
Heko sana.
Samanayo Bundotich.
Baada ya kutolewa kwa zawadi hizi ama kuzawidiwa wanafunzi hawa,
Thank you so much, our deputy head teacher. God bless you.
atakuwa na dakika mbili Bwana Robert Limo. Atakuwa na dakika mbili mwalimu Bwana Robert Limo
I kindly request our head teacher, please, sir.
kusema nasi.
Welcome your award Our graduates.
Sasa ni fursa ya mwalimu mkuu kuwapokeza vyeti wale wanafunzi ambao wamesalia. Cheti kinatolewa kwa mwanafunzi na mwalimu mkuu.
Thank you, sir. Next, Jamila Chebet. Jamila Chebet.
Jamila Chebet.
Jamila. Amelia Kendi.
Amelia Kendi waje kwa usanjari huo.
Then Lee King Kalia.
Lee Kings Kalia.
Jamila.
Asante sana mwalimu mkuu kuja kutufaulishia sherehe hii. Inakuwa ni swala na jambo la kupendeza sana. Picha nzuri nzuri hizi bwana.
Amelia Kendi.
Bendi ya shule inaombwa kuwa tayari tayari, kuwa ange ange mahali tayari.
God bless you. Thank you all who assisted us award our graduates.
Chini ya uongozi wa mwalimu Kevin.
May God bless you. I hand over the microphone. I hand over the microphone kwa wahusika.
Asante sana Bi Faith kwa sababu ya kitengo hicho cha kuzawidi wanafunzi ambao wamepewa vyeti vyao. Chini ya maelekezo ya waandalizi wa shughuli hizi, tunamsihi Bwana Robert Limo achukue kwa ajili ya shughuli alizonazo kutekeleza sasa hivi. Kwa hivyo karibu Bwana Robert Limo.
Asante sana. To the head teacher and the administration of the school, the chaplain, I would like to call the following people. Dr. Ruth is with me. Laura, please come, and John Kwambai and Lois Silong. So we would quickly want to reward or to say thank you, a token of appreciation to the team that actually made this happen, especially teaching our children. Na kama wazazi tulijiita mkutano, and we actually discussed in length who actually should be like recognized in a very small way. So wazazi walichagua some, and depending also on the fact that these are the pre or the ECD class, tukafocus more kwa walimu na wale ambao wanawatunza watoto wa ECD.
So I'd like to call the following, alafu my colleagues, they will check what they have and then wawapatie. Na kama tafadhali usipoitwa this time round, we know bado tuko pamoja. The kids are progressing to grade 1, we shall be there together. Na kwa wale ambao bado wanaendelea na baby class mtakutana na wao pia pale. So pardon us for today. So in this wa cleaning department, Catherine na Angeline, sijui kama wako karibu. Wako karibu Catherine na Angeline, wakuje, alafu Valerie na Margaret wafuate wa kitchen department. So Catherine yuko wapi? Catherine? Okay.
Natumai yunasongea karibu.
Okay, Catherine. Okay, ndio huyo Catherine, asante sana. We want to say thank you, a token of appreciation from the parents. Okay, and then Angeline, yuko wapi? Angeline, thank you so very much. We appreciate you for all that you've done for our kids. Thank you so department. And then Valerie, yuko wapi? Kitchen department na Margaret, karibuni sana. We want to say thank you. We want to say thank you. Asante sana. Valerie, we thank you so much. And Margaret, we thank you so much for all that you've done. We would want to call Teacher Phyllis. And I would like to request, thank you so much. I would like to request John and Lois to appreciate Teacher Phyllis. Where is Teacher Phyllis? They have it. Yeah. So thank you, Teacher Phyllis. So we thank you, Mwalimu. Thank you so much. We appreciate you, Teacher John. Asante sana, Teacher Faith. Asante sana, our senior teacher. So thank you so much. Thank you, madam. We appreciate you. We thank God for you. Parents wamesema asante sana of both classes. We appreciate you. And then lastly, we have Teacher Gladys. PP2 yellow. Where is our teacher? Okay. So we thank God for you. Asante sana. Thank you so much, Teacher Gladys. We appreciate you and you. Asante sana. And then lastly, the Department of Chaplaincy and Teething Department. Bwana head teacher, tume label hiyo department, teething department.
Bwana Nelson. Jina langu ni Kimberly Halina. Nina mambo machache ya kusema. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kutulinda. Mgeni wetu rasmi wa leo, ninakushukuru kwa kukubali kuja.
Kiswahili kinasemwa kwa ufasaha. Kiswahili kina
Weza kutamatisha mkutano huu kusema asante kwa kazi yote ambayo imetendeka tangia tulipoanza hadi wakati huu tunapo mwaka ujao.
Asanteni wanafunzi, tunaomba sote kuketi na kusubiri mgeni rasmi, wageni rasmi pamoja na walimu watakapokuwa wakiondoka, mtaelekezwa baadaye cha kufanya. Vinginevyo wanafunzi, tusalie kimya mahali tupo bila kuondoka kwenda kokote. Muwe na mchana mwema. Mwema.